Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So episode ya leo inaanza Val akiwa ameenda kwa kina shule ya kina Jojo, and then Jojo tunaona hapo hivyo na Joseph wanakuja wanamuuliza, hey, unafanya nini huku? Anasema anatafuta job juu kwao mambo imekuwa ngumu, so anataka kazi. And then Jojo akamwambia, nimeona hapo hivyo kwa cafe kuna nini? Kuna open. And then naona hapo hivyo Val anasema kwani unanibeba aje? Mimi nilikuwa na waserve kwa cafe, kwa canteen. And then Jojo akasema, oh okay, my bad, next time nitakutafutia ofisi. And then hapo hivyo Joseph anamuuliza, unataka kazi ama unataka tu kuchagua? Then akasema ni sawa. Then tunaona hapo hivyo Jojo anaenda anaongea na babake hapo hivyo kando. And then tunaona hapo hivyo Joseph anamwambia, nitaenda nikuongelee kwa hao watu tuone kama utapata nini, utapata kazi. And then Val anasema okay, no problem. Then anabaki tu hapo hivyo ni kama anajihurumia, akiangalia tu ni kama anafanya nini, anajihurumia. And then this other part tunaona hapa hivi Mark ni kama alikuwa anakunywa chai. And then tunaona hapo hivyo Neema anakuja anamhug, anamuuliza how are you, how have you been? Then Mark anamuuliza kwani unaenda wapi, kwani where are you going? And then tunaona hapo hivyo Neema anamwambia usijali, nitakwambia usijali, wewe oga na uende nini, uende job. And then wanahug hapo wakiambiana vile wanapendana, wana malavidavis, wanashikana shikana tu hapo hivyo. And then Mark anaenda wapi? Anaenda kuchange ndio aende job. Then tunaona hapo hivi Karen anapigia Alphonse, then wanaongea. Then Alphonse anamwambia that amesecure nini? Amesecure ile do na amepata investor mwenye atafanya nini? Ataenda ainvest do kwa biashara ya Eddie. Na amepata mtu mwenye anaweza enda afanye nini? Awekelee do hapo. And then anamuuliza kwani umepata investor mgani? Then anamuelezea mwenye atakuja na invest hapo nini? Hiyo 2 million. Then Karen anamwambia okay, that's nice na you're something else kwa sababu umeshajua hizi vitu mbio mbio, so we are ready to move. Then tunaona hapa hivyo ni kama Neema alikuwa anataka kuuza gari yake juu alikuwa na ile plan ya kubuy ile nyumba ya Mark tena. So anaongea hapo hivyo na msee anamwambia we labda utachukua tu ile price nimekuambia. Then Neema anasema sawa, then anakata simu. Then tunaona hapo hivi mama ya Joseph anapigia Mark anamwambia mko aje, mnaendeleaje wewe na Joseph? And then Mark anasema tunaendelea poa na everything is okay. Then anamwambia kuna kitu nataka kukuambia na Joseph asijue. Anamwambia that Joseph kuna ugonjwa ako nayo na hajakuwa akienda kwa hospitali na hajakuwa akienda checkups. And then Mark anabaki tu hapo ameshtuka, anashangaa kwani what's happening. Then tunaona hapa hivi Joseph wanaongea tu na nani na Jojo. And then anaambia Jojo, anauliza Jojo nani ako aje. Then Jojo anamwambia that sahi leo hajakuwa na Jaden ako aje. Then anamwambia Jaden ako poa na leo hajakuwa na classes, so ndio hajakuja home, hajakuja shule na anarevisia other exams, ana study from home. Then Joseph anasema heri nyinyi, sisi mimi ni ule mtu na grab something kwa shule na sijawahi enda ati nasomea home. So mi hivyo ndo mi study, sijaenda nikasomea home kwa sababu so alikuwa na reason fulani alikuwa anataka kumwambia but akanyamaza. Then akaambia Jojo tutaongea, akaenda. So Jojo akabaki hapo akiwonder nini alikuwa anataka kumwambia. And then hapo hivi tunaona mama ya Joseph akiambia Mark, iko between us na sikuwa nataka mambo mingi, I just wanted you to know that hiyo hivyo. And niko soon nitakuja huko hivyo Kenya ndio tumuongelesha tukiwa wawili, kwa sababu hapendi kwenda checkups, hatakangi kwenda kwa daktari juu alifanyiwa some surgeries and then akaambiwa, daktari akasema ako sawa, so nikikam huko hivyo tutamuongelesha. And then Mark akamwambia okay, ni sawa, hakuna shida. Then that part ends there. Then hii part ingine tunaona hapo hivi Val amesimama tu hapo, then Joseph anakuja hapo anampata. Then Val anasema that ako anxious kwa sababu ya hiyo job na kuna ni kama anaenda interview. Then Joseph anamwambia wewe usijali, don't worry, kila kitu itakuwa poa. Then tunaona hapo hivyo Jojo anakuja anamwambia oh, okay, mko aje? Then Val anaanza kuflirt na nani? Na Joseph. Then tunaona hapo Jojo anamwambia that wewe ujue Joseph anakubeba tu kama rafiki. Then Val ni kama anakasirika, anasema sisi tuko single na so mimi naweza flirt na yeye vile nataka. Wewe focus na Jaden wako na ufocus na mambo zako, uache kufocus na issues zenye hazikuhusu na hazifai kukuwasha. And then tunaona hapo hivyo Joseph anakuja anasema oh, so uko ready. And then walikuwa wanaenda sasa kwa ofisi ya huyo msee mwenye Joseph alikuwa anapeleka nani? Anapeleka Val. And then wanatoka wanaenda wanaacha hapo hivyo Jojo. Then this other part tunaona hapa Karen amekuja na ule jamaa mwenye atakuwa like ana pretend ni kama yeye ndio investor, lakini right investor ni nani? Ni Alphonse. Alphonse ndio atakuwa anaenda kuinvest, but sasa huyo ndo atakuwa ni kama ndo ana pretend ni kama yeye ndio investor, then anapatia hapo hivyo rules na Alphonse anaambiwa utakuwa unachukua rules from nani? From Karen. Unajua kila kitu kikiweza vibaya, I will deal with you. Then anasema how wish is my command. Then yeye anatoka anaenda. Then tunaona hapo hivyo Karen anabaki hapo akiongea na Alphonse. Alphonse anasema kila kitu itaenda poa na hata hapo hivyo mimi siko in a losing side kwa sababu tuta invest kwa huyu msee, then ifike part to withdraw pesa na utapata revenge yako, na mimi nitakuwa tu sawa, na mimi nitakuwa sawa, na mimi nitakuwa sawa, na hakuna mtu mwenye ata lose na hakuna mtu ataenda wrong. Then tunaona hapo hivyo Karen anamwambia hiyo iko poa but mimi sitaki kuwa nani? Sitaki kuwa kama Naomi, vile Naomi anakuanga. Naambia wewe usijali, bora utapata nini? Utapata your revenge. Then tunaona hapa Amani amefikisha Jojo kwao. Then Jojo anasema thank you for always being here. And then Amani anamwambia there is no problem, your wish is my command. Then tunaona hapo Jojo tu ana smile, sema okay ni sawa. Then baba ya Jojo anatoka nje. Akishatoka nje anasema oh, mmefika my princess. And then Amani anamwambia ah, iko poa, mimi nataka kuenda. Then baba Jojo anasema hapana, you can, unaweza ingia ndani, hakuna shida, you can get in. Then Jojo anasema hapana, mimi nilikuwa nataka kuongea naye kuhusu kitu fulani, kitu fulani. Then Jojo anasema, ama baba Jojo anasema wewe ingia tutapatana. Then tunaona hapo hivyo Eddie anauliza Amani, oh, so uliamua kukaa kwa babako? Anasema yes. And then anamwambia so unaona aje relationship ya babako na my wife na Neema? Anasema iko sawa juu wanaonesha wanapendana na mimi sina shida. Na so wewe ulikuwa una object relationship ya babako but sasa una accept. Anasema mimi na accept kwa sababu moja, mimi sitaki kuchagua choices za watu, na mtu akiamua kupenda wanapendana. And then tunaona hapo Joseph anatoka, then Eddie anabaki tu akimwangalia. Then this other part tunaona hapo hivi Sharon anasema that Mark na Neema hawafai kuoana na hawawezi kufanya nini? Kuoana. And then tunapo Isabella anasema kwa nini? Si wanapendana, wanafaa kuoana. A divorce huyo bwanake and then waoane na nani? Na Mark. Sema hapana, hiyo ni tabu, hawafai kufanya hivyo. Wewe ndio unaishi ukisema that watu wanafaa kupendana na waishi pamoja, hawafai kuachana. Ti marriage ya hao wawili. And then Shosho Isabel akasema na support kwa sababu pia wewe si ulikuwa unataka kuacha bwana wako, si ulikuwa unataka kufanya divorce. Na pia bwana wako akikosa pesa unamuonanga, bwana wako akiwa na pesa ndio unamuona ni king, but saa zile hana pesa unamuona ni rubbish. And then tunaona hapo Sharon ni kama anakasirika, anamwambia wewe shughulika na marriage yako, sasa tu umeolewa, unafaa kushughulika na marriage yako na uachane na mimi, ushughulike na mambo yako, na kama unataka unaongelea huyo Duncan sana, unaweza mchukua na ukae na yeye. Then tunaona hapo Isabel ni kama pia yeye anajam, anamwambia hebu tuheshimiane, usiniambie kitu kama hiyo.
Kwa sababu wewe unatakanga kuacha tu bwana wako ile siku ako na ile siku ana pesa, but akiwa na pesa unamwona yeye ni king na unamheshimu na unataka kukaa na yeye, but saa zile ana pesa unaanza kumbeba ufala. And then tunaona hapo hivyo Sharon anamwambia wewe hebu tuheshimiane na kila mtu aishi maisha yake. Then shosho Isabel anaamka anatoka. And then this other part tunaona hapa ni Joseph na Jojo. Jojo anamwambia mimi nilishaambia baba yangu kila kitu na straightforward nikamwambia everything na hakuna kitu nilimficha, nilimwambia yeye ata amelose tu mama yangu. And then Joseph anamwambia okay ni sawa, then wanatoka wanaenda. Then tunaona hii part ingine Neema na Mark wanaongea hapo hivyo. Then Neema ni kama anamuelezea hiyo story ya gari. Then Mark anamwambia ungeniambia tu kama hivyo ndio ulikuwa unataka. And then Mark sasa anakaa ni kama ako sad. Then Neema anamuuliza kwani what's happening, ni nini hujaniambia? Then Mark anamwambia kuna story nimeambiwa that Amani kuna ana suffer from a disease na ako na hiyo condition. Then tunaona hapa this part Neema anabaki akiwa ameshtuka, then wakiangaliana tuna Mark, that ends there.